Hamjapea toto matunda.
Hatuwezi mkulisha tukitembea.
Wananyonya. Acha hivyo, hata wewe ukikula ya kule sasa utapata nini? Ni afadhali wewe ukule ya nyonye.
Walai, si ndio?
Eh,
Ah, msijali, kazi itajipa.
ukweli.
Mi kama kuna watu natambua ni mademu anajituma jo. Ukiwa demu huko nje na ujitumi, nipe ndizi mbili.
Ukweli.
Sasa juu mmesema mko njaa, si niwabaie lunch.
Aki shukrani.
Kona 400 hapa niwape kila mtu rwabe rwabe.
Ah, shukrani.
Asante.
Sasa hizi si pia nyi mmenibaia.
Eh, haya.
Ah, shukran.
Aki
Tumesha.
Haina mambo.
tumeshukuru pia. Haya. Ubarikiwe.
Poa, haina ile.
Eh, haya.
Kazi ijipe jo. Sawa.
Asante mama.
Ah, karibu. Women for women. Ni tamu. Mi hakuna kitu natambua kama mademu anajituma jo. Yeah. Poa poa. Ai. Hiyo watermelon ni tamu mbaya. Hi guys. Good afternoon. Depending on what time of the day you're watching this video. How are you? Wacha tu niwaulize swali na mnijibu tu honestly bila uongo. Mazee mi nakaa gaidi hiyo design. Walai bilai, yani nakaa jambazi hiyo design. Hey, jamani, saa zingine mnapenda kunipima mbaya. You love putting me to test. Na mi shida yangu ni moja, mimi ukinijaribu naangukanga flat. Yaani huwa na mi mtihani yote naanguka. Kama una expect nipite na flying colors, mi napendanga kujifanya fala. Nikiona mtu anakaa ni kama anataka kunipima itos, naamua acha nimuonyeshe mi nakuanga tu fala fulani. Tell me why. Nikiwa ushago, nimetulia tu, mi sina maneno na mtu. Naingia TikTok napata a certain DM from a certain lady. Hi Mabeta, hi tu. Uko aje? Poa. Mazee mi niko na kajob fulani hivi natafuta mtu anaweza nifanyia. Ah, mi nikishasikia job, na unajua mimi kama kuna kitu natambua ni shilingi kwa hii dunia. Hata sitaki kujua ni job gani. Nishasema, we kama ni kazi leta ka. Sa mi nadhani ni kazi clean bana. Mi first things first, I keep saying I am a reformed pathetic human being. Yani mi nilikuwa, I was a fucked up human being. Mimi nilikuwa mtu madeals mbaya, lakini nilireform. Sahii mi nakula jasho yangu. Sahii mi niko 110% sure. Nikijaribu tu kukaa ni kama napiga deal, God ananitumia kama mfano. Ananifanya example. Sahii niseme wacha nipige deal moja ya mwisho. Ai, hiyo ndo inaenda na mimi bana.
Aje.
Poa sana. Na mi siko ready kwenda jela bana. Mi kama ni jela nimeenda more than 5 times. Police station zote za Nairobi, I think hakuna police station sijailala. Kamukunji, Railway, Central. Nimelala Rongai police station. Tushaishikiangwa South B nikajipatanga hapo Lang'ata police station. Nimeenda Lang'ata Women's, nimeenda Shimo la Tewa, nishailala Pakistan police station, bana Kayole police station kwa chief. Ah we. Githurai police station nishaishikwa na pesa fake nikapelekwa hapo after ka mob beating, nimepanguzwa panguzwa moja mbili tatu. Mazee jo, mi sahii siwezi taka story za madeals. Sahii mimi God amenipea so many chances. So unaona maninja wamechoma huko Utawala juu ya simu. God alinipea chance ya kukua a normal human being. I stopped surviving, I started living. Anyway, sasa huyu dem akaniambia si nimeona uko Meru, ni Meru, si nimeona uko Meru.
Nikamshow niko Meru. Akanishow mazee, kuna dem fulani huko Meru Makutano ana mess na bwanangu, nataka mwende mumuaktie. Ah! Tena jo, hey, hapo ndo nikajiuliza mazee, kwani mi nakaa murderer nini? I am so many things but I'm not a murderer. Mi mazee nikaua mtu naweza lia mbaya. Mi naweza lia mbaya sana. Mi sipendi stori za kumwaga watu damu. Hata kama napenda pesa, cocaine, heroin, bunduki, kumwaga watu damu, I'm out. Wacha nikuwe tu sharp boy of Nairobi. Anyway, akaniambia kuna dema hapo hivyo ana mess na bwanangu, nataka utafute watu muende mumuaktie. Hey, nilikuwa nimekaa hapo hivyo chini, nilikuwa nimekaa na nephew wangu na makuzo wa mi. Nikawachapia hiyo story, wakaniambia we mpime tusikie venye anasema. Ah, nikamwambia sasa hapo itabidi nimechukuana na makuzo wangu watatu, twende mtu ine tumraundi tumfanyie mambo, we utatupiga ngiri mbao. Ashaanza kubageni ati hapana, mi nitawapatia 7,000, alafu mkimwaktia ile kitu atakuwa nayo kama ni simu ama ni nini, nyi mtachukua. Mi kwanza nikaruka nikamwambia we, mimi nichukue simu wewe, kwani uogopi DCI? Unajua ukibageni biashara lazima uonyeshe huo mtu mwenye anakupea kazi uko serious, hata kama hauko serious. Nikamwambia kwani wewe uogopi DCI? Mi sitaki simu, wewe kama unataka simu wewe chukua tu si, lakini mi sitaki si hatutaki simu, hatutaki kufuatwa na DCI. Akasema ah, sawa basi nitawapatia 10,000. Alafu akatuambia, akaniambia sasa si ni mimi anaongea na mimi lakini anajua anaongea na group of people. Alafu akaniambia ati tumwagilie acid kwa uso, alafu tumtumie mapicha. Nikamwambia sawa, haina noma. Sasa hiyo tumekaa hapo hadi auntie anasikiza hiyo story. Auntie anatuambia mazee, huyu anataka kunipelekea watoto wangu jela. Anataka watoto wangu wafungwe. Anyway, sasa mimi nikamwambia we tuma do. Akaniambia ati atatuma pesa nusu kwanza, alafu hiyo pesa ingine baada ya ka. Ah, tuko hapo na makuzo wangu. Makuzo wangu ananichocha. Jamani. Woi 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 woi. Nike. Saseni, nimefanya nini?
Ete. Huyo alikuwa ametoroka.
Oh, hata nilikuwa naona ni kama ati ameenda. Ah, sawa. Sasa nimedhani huo mbuzi ameenda kwa baba. Nilikuwa nataka kuwafuata nikakule nyama bwana, lakini imekataa. Si leo. Mungu, ingebidi niwafuate bwana, nikujifanya si niwape lift. Si niwape lift niwafikishe hapo mbele. Ai, wewe hamwezi elewa, achana naye. Anyway, sasa tulikuwa tumekaa na auntie hapo. Auntie yako zile za, yani huyu motherfucker anataka watoto wangu wafungwe. Sana mwenyewe namwambia, sasa unajua tulikuwa ameniambia auntie uanze safari za kukujanga Tonto kila weekend kuja kutucheki. Anyway, long story short guys, huyo dem alitumanga 5K. Nikaendanga nikabaia auntie pillow mbili za 800 800 zile fiber pillows, juu tulikuwa tunalala naye kwa kitanda, nasikia pillow zake ni ngumu. Ukikuwa na shida usikuwe mtu wa kucomplain, you bring a solutions. Me, I am always a problem solver. I solve problems. Mi si wale watu nikikuwa kwa life yako ati nakuuliza saa utadu. Kama uko na shida ya thao 10 nakwambia babe, mi niko na thao 3, itakusaidia kweli? Si babe, saa utadu. Mi am a problem solver. I bring solutions. Lakini sijasema uniambie shida zako. Sahii nitakuombea tu. The heart is willing and wanting, but the pocket is not cooperating. Unaget? Anyway, so nikaenda nikabaia auntie pillow mbili, nikabaia kuzo zangu mzinga, juu niliacha pombe. Hiyo bucheri ni safi. Nikabaia kuzo zangu mzinga, mi nikajishikia miraa.
Tukadimbua hiyo pesa. Nikaambia huyo demu afanye hivi, aende aripoti polisi kwamba nimekula pesa yake. Watu wengine unajua inabidi unawafundisha the hard way. Juu hata ukimuongelesha na maneno hawezi sikia. First of all, umenibeba aje? Like umeniangalia tu hivi ukaona mimi nakaa msee mwenye naweza enda kumwagilia demu mwenzangu acid. Huyu mtu amenibebaje yani? Amenibeba bebaje? Yani amekaa tu chini hivi, ameniangalia tu hivi. Ameona mimi naweza kuwa hitman. Juu it's like hiring a hitman, kumaanisha huo msichana, huo demu akimwagiliwa acid akose kuendelea kuacha bwanake, anaweza hata tumana auliwe. Another thing bana, why would you want to disfigure a female? Ama huo msichana ni mrembo kumuliko? Unajua tulifika mahali mpaka nikaitisha picha huo dem, akaniambia atanipatia picha last minute na contacts. Alafu unajua mi nakuanga busy. Sasa ningekuwa mimi ni hitman wa ukweli, nitumiwe picha na namba ya huo dem, ningetext huo dem nimwambie kuna mtu anajaribu kukufanyizia. Aya, nikanje zangu nikwambie ni nani. Na mimi hata kama ni ushahidi police station, bora kuna do na ni ukweli. I always stand with the truth. I am one person who always stands with the truth. Mimi huwa sisengenyi. And if I say something about you, nasemanga ile kitu yenye niko sure, yenye hata ukikuja uniulize na kwambia yes, ni ukweli ama ni uongo, 'cause I am 110% sure that it is true. Me, I always stand with the truth. If you can't deal with the truth, you can't be in my life. I am very brutally and bluntly honest. Take it or leave it. Hiyo ni yako sasa. Anyway, nikaambia huyo demu, wewe fanya hivi, enda police station uambie ulikuwa una hire hitman wa kumwagilia mtu acid, alafu amekula pesa yako, alafu iende venye itaenda. Nikambondea na nikamsomea mbaya, nikamwambia wewe si mtu mzuri. You are not a good person at all, at all, at all. Acha ni promote mademu. Nikamwambia wewe ni gaidi sana jo. Saseni, hamna mananasi woye.
Haki hatuna
Wacha tu nikule melon. Mko fiti?
kabisa.
Mmeamua pia nyi kukula?
Haki. Tuko kiu, tuko njaa.
Njaa.
Walai, mko kiu na mko njaa?
Sasa inabidi.
Kwa nini mko kiu na mko njaa? Kazi iko aje?
Hii wacha tu.
Hamjapea toto ama toto hakulangi matunda?
Atanyonya kwa saa.
Nani huyo ananipigia sasa?
0736601366.
Sistangu anataka nini? Pesa sina. Hamjapea toto matunda.
Hatuwezi mkulisha tukitembea.
Wananyonya. Acha hivyo, hata wewe ukikula ya kule sasa utapata nini? Ni afadhali wewe ukule ya nyonye.
Walai, si ndio? Msijali, kazi itajipa.
Ukweli.
Mi kama kuna watu natambua ni mademu anajituma jo. Ukiwa demu huko nje na ujitumi, nipe ndizi mbili.
Ukweli.
Sasa juu mmesema mko njaa, si niwabaie lunch.
Haki shukrani.
Kuna 400 hapa, niwape kila mtu roabe roabe.
Ah, shukrani.
Asante.
Sasa hizi si pia nyi mmenibaia.
Eh, haya.
Ah, shukran.
Haki
Tumeshukuru.
Haina mambo.
tumeshukuru pia. Haya. Ubarikiwe.
Poa, haina ile.
Eh, haya.
Kazi ijipe jo. Sawa.
Asante mama.
Ah, karibu. Women for women. Ni tamu. Mi hakuna kitu natambua kama mademu anajituma jo. Yeah. Poa poa. Ai. Hiyo watermelon ni tamu mbaya.
Bluetooth mode.
I like empowering women. Napenda mi, hakuna mtu natambua kama dem anajituma jo. Dem anajituma, mi humwombea milango zake na madirisha na mageti zifunguke jo. Juu huku nje jo, kama we ni dem na ujitumi, hawa wanaume watakukanyaga mbaya. Anyway guys, sasa hivyo ndivyo nilikula pesa huo dem bana. Na mimi bana, I am putting it out there. Mimi usiniitie deal. Na mimi usiniitie mambo za ukora. Kama si pesa legit unaniitia mjengo ama errand ama kibarua, we niite nikupigie story za YouTube nikanji. Kama si hivyo, wachana tu na mimi tafadhali, nakuomba. Just leave me alone. Leave me alone, please. I beg you in the name of God. Tafadhali. Anyway, if you're new here and you've not subscribed, you know you're missing out. Hata we unajua deep down. Just subscribe, share, like, comment. Mazee nawapenda na God awabless tu sana. Adios muchachos. Niaje? Bye bye.